Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Nice Godfrey. Karibu sana kwenye Gospel Zone. Na hii leo tunamzungumzia mwanamama ambaye amefanya mapinduzi makubwa, lakini ni mwanadada ambaye aliimba nyimbo ambazo zilikugusa sana wewe ambaye unanisikiza kupitia Kasaco Media. Mwanadada anaitwa Martha Mwaipaja, alizaliwa mwaka 1980, ni msanii wa mziki na mwandishi wa nyimbo za Injili nchini Tanzania ambaye anajulikana kwa Afrika Mashariki kote duniani. Jamani, ni mwanadada ambaye amefanya makubwa sana sana. Lakini Martha Mwaipaja alizaliwa mwaka 1980, mwimbaji maarufu sana nchini Tanzania, lakini pia umaarufu wake umekwenda mpaka Afrika Mashariki na sauti yake yenye nguvu na ujumbe wa kiroho katika nyimbo zake. Lakini changamoto zake binafsi ni kuhusiana na familia yake ambayo imepitia changamoto mbalimbali, na unafahamu zaidi ukiwa mwimbaji wa mziki wa gospel mambo ni mengi na vitu ni vingi vinavyoendelea kwenye familia. Changamoto hizi hapa na pale pia zinatokea. Lakini pia historia yake, safari yake ya kuimba ilianzia kanisani. Kanisani huku kuna vipaji vikubwa sana, lakini tusisahau sana kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu huku kanisani ndipo kunapoanza kukutengeneza vizuri kuwa mwimbaji mkubwa. Pia aliendelea na nyimbo zake nyingi, lakini kuna nyimbo ambayo imemtambulisha sana, Usikate Tamaa, nyimbo ambayo ilimtambulisha sana kama Martha Mwaipaja. Na pia kuna album mbalimbali ambazo amezitoa kupitia uimbaji wake huu kama vile Jaribu kwa Watu, Ombi Langu kwa Mungu, Adui kwa Mtu, Yesu ni Mzuri, Kweli Nimetambua, Kaa Nami Tena, Nami Aiyue, Sifa Zivume. Hizo ndio nyimbo ambazo amezitoa na zimemfanya afahamike sana nchini Tanzania na nje ya Tanzania, zaidi Afrika Mashariki. Pia tunaona anafanya matamasha mbalimbali, tunaona anafanya mauzinduzi mbalimbali, na pia anashirikiana na watu mbalimbali kupitia nyimbo zake za Injili. Mimi naitwa Nice Godfrey, nikutakie siku njema, na hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.